Siku ya Jumatatu niko na ndugu yangu hapa Mkunga Abduli Mkenge na tunakwenda kuangazia maswala kadhaa. Kumbuka Simba Sports Club inasemekana kwamba tetesi Luis Miquissone ni amerejea tena Msimbazi akisaini mkataba wa miaka 2 kimya kimya.
Jose,
Hizi nakupa sisi tu kutoka hapa Manara TV. Lakini kubwa nyingine pia ni beki wa kulia Shomari Kapombe, mlinzi Shomari Kapombe ameongeza mkataba wa miaka 2 mpaka 25.
show me the way.
Mkenge, tukianza na tetesi za usajili, Luis Jose Miquissone kurejea kwake Msimbazi kutakuwa na impact gani kuelekea katika michuano mbalimbali ikiwemo Simba wana klabu bingwa, Simba na NBC Premier League, Simba na FA, lakini pia Simba na ngao ya jamii. Karibu.
Kuna vitu viwili kwa Miquissone. Kitu cha kwanza inaanzia kwa urejeo wake. Kuna kitu utakuja kuongeza kwa mashabiki. Urejeo wa Miquissone kwa sababu aliwahi kupita hapa na kiko alichowahi kukifanya hiyo mosi. Lakini jambo la pili inategemea na ubora wake kwa kipindi hiki. Yupo katika ubora gani? Yuko pale alipokuwa ama pale alipoondokea, ameongezeka ama ameshuka? Ndio linabaki kwa swali ambalo binafsi mimi najiuliza. Lakini jambo la kwanza ni watu kufurahia kwa sababu kiko ambacho Kapombe amewahi Kapombe nani Miquissone amewahi kukitoa hapa kwa mashabiki, unajua. Na ukiona labda mashabiki wa Simba wanafurahia klabu ya labda kuhusishwa ama hizo tetesi za Shomari amenikaa leo, Miquissone ametaka kurudi ama amerudi kwa mkataba wa miaka 2.
Sana.
Of course lazima wafurahie, lakini swali ambalo watu wanapaswa kujiuliza, tayari yupo katika hizo level. Ni hicho tu.
Na umeshafikiria kwamba akishatambulishwa rasmi namna ya uuzaji wa jezi wa Simba itakuwaje? Kama wameona pap picha yake hii hapa, Miquissone Simba Sports miaka 2, namna ambavyo jezi sokoni umewaza?
Jezi itatembea kwa sababu kama unakumbuka ni kama Chama msimu uliopita aliondoka hapa kama ambavyo aliondoka Miquissone. Chama alirejea msimu uliopita, nadhani uliona vitu vingi ndani ya Simba vikaja kubadilika, vitu vimeanza kubadilika ndani ya uwanja kwa maana pattern ya timu vikabadilika, kwa maana attitude ya mashabiki wanaamini, wanasema the king labda is back, si ndio? Wanaamini urejeo wake huyu kiko ambacho tunaweza kukifanya, unajua na Dave asikwambie mtu mpaka unavyoona leo hii mashabiki wanafurahia kwa sababu ujue kuhusishwa na jambo moja, yaani pia yake Simba kuhusishwa labda kutaka kumrejesha Miquissone ni jambo moja, lakini pia kumpata pia ni jambo lingine. Lakini unadhani kwa nini watu wanafurahia? Ni kwa sababu tayari Miquissone ameondoka hapa, kiko cha kukifanya. Hani Miquissone aliondoka hapa kama shujaa, unajua. Kwa hiyo watu picha walikuwa nayo ni ile, lakini tujiulize mimi na wewe, ni Miquissone yule?
Na mimi ndio nataka nikuulize, atarejea katika ubora ule ule?
Linabaki kwa swali gumu, kwa sababu tumeona kilichomtokea nani Al Ahly. Al Ahly wakamtoa kwa mkopo akampeleka kwenye falme za Kiarabu, pia napo akaondoka. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe yupo kwao nchini Msumbiji, unajua. Kama atakuwa amerejea Simba kitakuwa ni kitu kizuri kwa maana ya Simba wenyewe kwa mashabiki, lakini pia kwa kwenye ligi yetu kiujumla, kwa sababu tunajua hawa wachezaji waliotoka nje sasa hivi kuna kitu kubwa sana wamekuja kufanya katika mpira wetu, kwa sababu unavyosikia labda ligi kuu soka ya Tanzania bara imeshika nafasi ya 5 Afrika, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na kuwa na wachezaji bora ambao ni kina Miquissone.
Sawa, lakini pia leo hii mchana ni jioni nafikiri tumeona pia Simba imeweza kumwongezea mkataba wa miaka 2 mlinzi wake wa kulia Shomari Kapombe.
Yeah. Yeah.
Kuongeza mkataba wa miaka 2, Simba kukubali kuongeza mkataba wa miaka 2 kwa Shomari Kapombe ina maana gani Mkenge? Kwa mchezaji lakini pia kwa klabu.
Unaambiwa usajili bora ndani ya timu ni pamoja na kubaki na wachezaji wako bora. Hauwezi ukawa unataka kutengeneza timu bora kisha ukawa unawaruhusu wachezaji wako bora kuondoka. Timu gani labda katika ligi zetu ambayo imtamani labda mtu kama Kapombe?
Hakuna.
Umeelewa?
Hakuna.
Kwa hiyo unapoona Wamekubaliana kuingia mkataba tena miaka 2. Kwa Simba ni mafanikio mosi, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe pia ni mafanikio kwa sababu Simba ibaki na timu yake, Simba ibaki na timu yake bora hiyo mosi, lakini Simba ibaki na mchezaji wake bora mosi, lakini pili mchezaji maslahi yake yameenda kuwa mazuri.
Kweli unachokisema, kweli.
Kwa ni kila mmoja amenufaika.
Sawa sawa. Lakini bahati nzuri wakati unazungumza hapa Mkenge, kuna masuala ya jezi. Simba sokoni wamejipanga sana.
Ndio.
Mimi taarifa nimepewa jezi mzigo upo, lakini wana target. Bahati nzuri pia Mkenge tunaye tajiri pale anaweza kazungumzia swala la jezi mpya. Mara moja tu bosi anaweza kazungumza kidogo jezi mpya ya Yanga. Tunaye Zahoro hapa kidogo tu. Bahati nzuri tumekutana naye hapa atuambie jezi amezionaje, na niliona ametinga uzi wake. Bosi karibu.
Asante bwana.
Yanga safi. Yanga imefanikiwa kutoa uzi mpya.
Yes.
Na niliona umevaa jezi nyeusi. Ni jezi ipi ambayo sana imekufurahisha kati ya zile jezi tatu? Karibu.
Zote kwa kweli, zote ni jezi nzuri sana. Na bahati nzuri mimi mwenyewe pale dukani kwangu katika duka la Haya pale China Plaza ground floor pia nauza hizo jezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni jezi nzuri sana, wamezipenda sana, wameitikia mwito mzuri sana. Kwa hiyo jezi moja hatari sana.
Katika zile jezi tatu ya kijani, nyeusi na njano, ipi labda inayotembea sana kwa watu kuja kununua?
Zote kama juzi walikuwa wanachukua sana njano. Unajua zina siku na siku. Kuna siku njano, ila nimesikia sikia kwa nyeusi ndio kidogo wao zimeadimika, wanazipenda sana. Lakini actually zote jezi ni hatari sana, tumefunika kwa kweli. Tunatisha.
Na hapo kwenye namba 6 hapo ungependa jezi gani iandikwe namba 6 kati ya hizo tatu? Jezi namba 6 Ya njano.
Ni ya njano.
Kwa nini? Kwa nini njano?
Sa hii ni timu ya wananchi bwana.
Sawa. Kwa ndo maana hiyo.
Njano ni njano na kijani ni rangi za wananchi wa Tanzania. Kijani na njano ni rangi za wananchi wa Tanzania.
Sasa kwa kumalizia.
Yes.
Wapinzani wenu Simba Sports wameendelea kutambulisha vyuma na mmeviona wachezaji kweli kweli msimu huu. Taarifa za ndani kabisa tumesikia Jose Luis Miquissone pengine akarejea Msimbazi. Wewe kama shabiki wa Yanga wanachama,
Mimi siwezi kusema hivyo, tusubiri vitendo vyetu, tusubiri balaa letu linalokuja.
Haijakushtua?
Hapana, hapana. Yaani kivumbi na jasho ni hatari. Yaani tutaripua nchi.
Kwa hiyo tuweke mabando kwa wingi.
Yaani tulieni, tulieni.
Sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana boss.
Karibuni sana.
Abdul Mkenge ni Zahoro mara telefoni amezungumza, amesema jezi ya njano ingeandikwa kwenye namba 6, jezi ya njano. Unafikiri kwa nini amechagua jezi ya njano?
Uzuri wa Yanga jezi zao sasa hivi kila msimu akitoa. Kama msimu uliopita jezi nyeusi ndio ilibamba. Ilibamba na tuliona hata ambao kwangu mimi naweza kusema labda jezi ambayo pia hata ilikuwa ina bahati kwa upande wa Yanga ni jezi nyeusi ambayo kila alipokuwa wanacheza walikuwa wanapata ushindi. Ni mechi moja pekee ambayo walipoteza kwa jezi nyeusi. Ni dhidi ya Simba kama unakumbuka 2-0. Lakini mechi nyingi walizopata ushindi walivaa jezi ya nyeusi. Lakini msimu huu imeonekana kuwa jezi ya njano
ndio kama imepewa nafasi sana.
Ndio kama imebamba kwa sababu inawakaa wadada, inawakaa wakaka na watu wa rika zote. Kwa hiyo mimi nadhani mtu wao anayehusika na masuala ya mavazi Sheria Ngoi anafanya vizuri na tunapaswa tu kumpa tu maua yake.
Sheria Ngoi.
Na hatujui upande wa Simba nenyewe labda watakuja na jezi ambazo zitakata kiwango gani.
Mimi nikushukuru sana Mkenge.
Nikushukuru nawe David.
Asante sana Abdul Mkenge akichambua katika ZILIZOJIRI, na mimi kumbuka hapa mbele yako ambao unanitazama hivi sasa, jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Katika ZILIZOJIRI zinazofuata zingine usikose. Sijui utakuwa na Pablo, sijui pengine labda pengine.
Anaweza kawa Pablo.
Asante, lakini jambo lako kubwa usisahau kusubscribe hapo, lakini pia Instagram tunapatikana, Twitter tunapatikana, Facebook na mtandao mpya ule pia unaitwaje?
Thread.
Thread. Kwa jina la Manara TV. Asante na.